Kauli mbiu hii na mada ambazo zitawasilishwa hapa zisisitize sana udhibiti wa mapato tunayopata. Tudhibiti upotevu wa mapato, tudhibiti uharibifu wa mali, wizi kwenye halmashauri udhibitiwe. Nalo hili lizungumzwe, kila mmoja atoke na mkakati wa namna kwenda kudhibiti mapato ya fedha ya serikali. Wote mnajua kwamba wakati wote tumekuwa tukilaumiwa kutotunza mali na fedha za umma kwenye ngazi zetu za halmashauri, na wote mnajua kwamba Watanzania wanajua kwamba yako maeneo hatujawa imara katika kutunza mapato yetu. Hii ni dosari ambayo mnatakiwa kuizungumza kwenye mkutano huu. Hili ni eneo ambalo lazima mweke mkakati wa udhibiti. Wote ni mashahidi, hata ziara niliyofanya siku za karibuni kugundua kwamba wako wenzetu wachache kwenye halmashauri wanaharibu sifa ya halmashauri kwa wao kutengeneza mifumo yao peke yao. Wakati mwingine hata mkurugenzi hajui. Tumeona pale Serengeti, mkurugenzi hajui kama fedha imeingia na fedha inatoka, yeye hajui. Sasa hebu mjadili, kwa nini mkurugenzi asijue na yeye ndio accounting officer wa halmashauri? Kwa nini asijue? Mwanzo sikumuelewa kwanza vizuri alipokuwa anasema hajui, lakini baada ya kufanya uchunguzi tuligundua kwamba yeye hakujusika na hajui. Nenda wakurugenzi sasa, mshike mamlaka zenu, mjiweke vizuri kwenye nafasi zenu, simamieni mapato, chunguza kila siku, pata taarifa za maingizo na namna zinavyotoka. Ndio jukumu lako. Kwa hili nalo lipate nafasi ya kujadiliwa ndani ya serikali. Tudhibiti fedha na aina yote ya mapato na mali zilizoko chini yako kwenye halmashauri. Kwa kufanya hilo, tutajiridhisha kwamba huduma sasa zinakwenda kama zilivyo kule chini. Taarifa hizi kuonekana halmashauri, halmashauri, halmashauri sio waaminifu, sio waadilifu, hawana uzalendo, hawatekelezi miradi, haipendezi sana. Kwa hiyo umoja huu watoa moja kati ya jambo ambalo mnatakiwa kulizungumza na kuliwekea mikakati ni hili. Kwa nini tupate sifa mbaya? Kwa nini tuonekane sisi si watu, sio waadilifu, sio wazalendo, sio waaminifu? Kwa nini? Fanyeni hilo. Ndugu wageni waalikwa, wajumbe, mabibi na mabwana, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndio rais wetu, imedhamiria kuhakikisha kwamba tunapeleka maendeleo kwa wananchi wote na kwamba wananchi hao wanapata huduma zote stahiki kwenye ngazi mpaka kwenye ngazi ya msingi ambako ni kitongojini. Hiki TOA ni chombo muhimu kinachohakikisha kuwa wakati wote mtafanya tathmini ya kuona kama je, malengo haya yanafikiwa.